Na mtazamaji, wafanyabiashara katika kaunti ya Kericho sasa wanalalamikia serikali ya kaunti hiyo kuhusu mradi wa soko la kisasa la Kericho ambalo inaaminika kujengwa na mamilioni ya fedha, lakini hadi sasa haijakamilika. Soko hilo ambalo lilikuwa linatarajiwa kuwapokea wafanyabiashara wadogo zaidi ya 1,000 halijakamilika na wafanyabiashara wanauza bidhaa zao nje ya jengo hilo. Gavana Eric Mutai alikagua na kuanzisha mradi huo mnamo Novemba mwaka 2024, lakini tangu wakati huo soko hilo halijatumiwa. Wafanyabiashara hao wakiongozwa na Raphael Manywa, mfanyabiashara ambaye amefanya kazi katika soko hilo kwa muda wa zaidi ya miaka 10, alisema kuwa jamii ya wafanyabiashara imeonyesha kukerwa mara kadhaa, lakini hakuna majibu kutoka kwa serikali ya kaunti. Soko hilo ambalo lilikuwa linatarajiwa kuwapokea wafanyabiashara wadogo zaidi ya 1,000 halijakamilika na wafanyabiashara wanauza bidhaa zao nje ya jengo hilo.
Nini? Si ungejaribu sana ufike hapa hata usuluhishe hii suluhisho yenye iko hapa. Soko tunaona umewajengea. Tangu president akuja hapa ulitudanganya kwamba utakuja fungulia wamama soko. Kazi ni kuhamisha pande hii na pande hii, kuwazungusha.
Wakati Ruto alikuja hapa wakaweka mabati, na hiyo mabati ijawahi tolewa na hatujawahi jua ni ghorofa ngapi anataka, na sijui kama ni World Bank wanajenga ama ni account, kwa sababu ingekuwa World Bank hiyo kitu ingekuwa soko.
Pesa yetu ambayo tunapewa kama kaunti hatuoni inafanywa kazi mahali gani. Kwa mfano hapa Kericho. Kericho imeanza kujengwa zamani. Market haijawahi kamilika. Ukipata sisi tunakaa kwa makaratasi, tunakaa kwa barabara. Hatuoni gavana akituelezea tutarudi lini kwa soko.